Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Thank you very much. Pastor.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Bwana tukuze sana.
Rĩu tũtiagĩcemania rĩngĩ gũkũ.
Twacemania rĩngĩ.
Gũkũ gwĩtagwo kwa Mwaminifu.
That's good.
How are you?
Mimi niko salama.
Uko chonjo?
Na kabisa.
Uko fine?
Niko fine kabisa. Nashukuru Bwana.
Bwana amekulinda.
Bwana amenilinda.
Yes.
Pamoja na familia.
Amen.
Tunashukuru Bwana.
Amen.
Tuwirega haha kahinda kangĩ. Imeenda kidogo.
Imeenda kidogo.
Lakini Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah.
Tumemaliza uchaguzi.
Yes.
Na Bwana ametuonekania.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Bwana ametenda.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Basi karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Mimi huwa nawaambia hapa ni kwenu.
Ni kweli.
Sasa wakati Mungu amekunenea uje na unapata nafasi.
Yes.
Si ni vizuri kuja?
Kabisa.
Nataka ukaweze kutupa worship kidogo. Acha tusiende kama vile tumezoea kwenda.
Yes.
Tupe worship kidogo. Alafu sasa ibada hii fupi uibarikishe mbele za Bwana.
Ni kweli.
Alafu sasa tuendelee.
Asante.
Tujue namna gani vile kuko.
Nashukuru.
Tukiendelea kumkaribisha mtazamaji wetu.
Amen.
Popote pale alipo.
Amen.
Hii inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Pastor, inaitwa Mwangaza wa Jamii.
Mwangaza wa Jamii.
Mwangaza wa Jamii.
Wow.
Na mwangaza wa jamii, Pastor, inamaanisha kwamba ni nuru kwa jamii.
Kwa jamii.
Hasa katika neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kweli.
Katika neno la Mungu ni mwangaza wa jamii.
Amen.
Wale ambao maybe kwao kuna giza, nuru ikiwaka ya Kristo inapoteza ama inachukua lile giza inalitupilia mbali.
Yes. kabisa, Amen.
Ndio maana yake sasa ikaitwa mwangaza.
Mwangaza Palipo na giza.
wa jamii. Yes.
Lazima nuru iangaze.
Ah, kabisa.
Tunashukuru.
Na nuru ikiingia, giza linaondoka.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Wow.
Sasa wacha ukaweze kutupeleka mbele za Bwana, tukaweze kuwa na worship.
Yes.
Tukamwabudu Bwana kwa kipindi. Tukamwalike Roho wa Bwana mahali hapa.
Amen.
Ili Bwana akatuhudumie zile dakika ambazo tutakuwa hapa.
Ni kweli.
Na Bwana atatubariki.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Nashukuru Pastor.
Amen.
Kwa sababu ya nafasi hii.
Yes.
So mtazamaji wetu popote pale ulipo, ukiwa hapa nchini, nje ya nchi, wacha tuabudu Bwana.
Yes.
Naamini Bwana kwamba atatubariki. Amen.
Amen.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana Bwana ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe oh, ni wewe, unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Oh, kama siwe Yesu ningekuwa wapi mimi?
Bwana, Bwana.
Kama siwe Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa, umejawa na rehema na neema tele, umejawa, umejawa na rehema na neema tele, umejawa, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa, umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa, umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa, umejawa na rehema, neema tele.
na
Umejawa, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa. Hallelujah. Father, we thank you. We give you praise, oh God. Asante Bwana.
Oh, thank you, Jesus.
Ni asante kwa ajili ya wema wako Bwana.
Thank you. Hallelujah. Father, we worship you.
We bless your name, O God. Thank you, Jesus, because of your faithfulness, O God.
Hallelujah. We thank you, Lord. We thank you. Hallelujah. Thank you.
Pokea sifa Bwana.
Ndio Bwana.
Tunakutukuza, tunakuinua Mfalme.
Hallelujah.
Bwana, umejawa na rehema adhuhuri ya leo.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Umejawa na huruma zako Bwana.
Oh, hallelujah.
Bwana, mchana wa leo tunasema ni asanti.
Father, we thank you.
Asanti kwa sababu ya siku ya leo.
Father, we thank you.
Bwana, kama siwe mfalme, hatungepatikana mfalme.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Kama siwe Bwana, hatungekuja umbali ambao tumekuja.
Yes. Ndio Bwana.
Jina lako Bwana libarikiwe.
Ndio Bwana.
Jina lako Bwana litukuzwe mfalme.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya kutufanya masalio.
Yes, Yes, Jesus.
Bwana, hata wakati kama huu mfalme. Asante kwa sababu Bwana umetupatia neema.
Yes, Lord.
Bwana, tukafanyike Bwana wa kupendeza siku ya leo.
Ndio Bwana.
Bwana, jina lako litukuzwe mfalme.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya damu hiyo ambayo inanena mambo mazuri mfalme.
Ndio Bwana. Yes.
Bwana, katika maisha yetu kushinda damu ya Abeli Bwana.
Yesu. Name of Jesus.
Bwana, jioni ya leo tunakutukuza, tunakubariki mchana wa leo.
Yes, Lord. Jina. Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya siku ya leo.
Hallelujah.
Pokea sifa mfalme ni kwa sababu ya usiku wa leo.
Yes, Lord.
Pokea sifa Bwana kwa sababu ya mchana wa leo.
Ndio Bwana.
Jina lako libarikiwe na liinuliwe.
Yes.
Bwana, tunapoingia katika mitambo mfalme, jioni ya leo, asubuhi ya leo mfalme, adhuhuri ya leo, tunavunja kila nguvu, tunakuja kinyume na kila mfalme.
Yes. Yes, Lord. Yes, my Father. Name of Jesus. Yes, katika jina la Yesu.
Bwana, falme za giza ambazo zinaweza inuka kinyume na neno lako katika jina la Yesu Kristo mfalme.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu Ndiyo, Bwana.
Pokea sifa Bwana, inuliwe. Ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu mfalme.
Yes. Ndiyo, Bwana.
Tukupenda na tukuinua, ni kwa ajili ya kuna kama wewe.
Yes, Yes, Yes.
Pokea sifa Bwana. Bariki mnenaji, mtazamaji wetu mfalme, popote alipo mfalme, akiwa pa nchini, akiwa nchi za ng'ambo.
Bwana. Name of Name of Jesus.
Baba, tunazungumza neema yako Bwana katika mitambo hii mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Bwana. Jina la Yesu Ndiyo, Bwana.
Tupatie ufasaha wa neno lako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana.
Tukushukuru na tusema ni asante.
Yes. Ndiyo, Bwana.
Tukiwa katika studio za Mwaminifu Mfalme, Bwana, tunaomba uchukue usukani, wacha Roho wako mfalme akatamalaki kwa utukufu wa jina lako.
Yes, Lord. Ndiyo, Bwana. Yes. Name of Jesus. Ndiyo, Bwana.
Pokea sifa na inuliwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na kushukuru.
Ndiyo, Mungu. Yes, Hallelujah. Amen.
Amen, amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Kama sio wewe tungelikuwa wapi?
Amen. Tungelikuwa wapi?
Kama si Bwana, Pastor, kama si Mungu, mchana wa leo tungelikuwa wapi?
Ni kweli. Ni neema Bwana. Hatungepatikana mtu wa Mungu.
Tungelikuwa wapi mtumishi wa Mungu?
Tungepotea Bwana, tungepotea kabisa.
Ah, hallelujah.
Ni neema ya Mungu.
Ni neema.
Imetuleta umbali huu.
Neema ya Kristo.
Si hali ya
Ya vile tulivyo.
Tulivyo.
Yes.
Ah, ndio hiyo.
Yes.
Si vile tulivyo vizuri ama wazuri ama tulitenda mema, lakini imegharimu mkono na neema za Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Oh, hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, kama si huyu Mungu, mchana wa leo hatungelipatikana mahali hapa.
Ni kweli.
Hata wewe ni shahidi wa maneno hayo.
Ni kweli.
Ya kwamba kama si Mungu. Oh, hallelujah. Pastor, watu wengine ni wagonjwa. Wengine wameondoka katika maisha haya.
Ni kweli.
Na sisi ambao tuko hai si kwamba tumetenda mazuri kuliko wale, lakini ni neema hiyo.
Ni neema ya Mungu.
Ni hiyo grace ambayo imetubeba mpaka wakati.
Ni kweli. Unajua, nimekuja kuangalia kitu kimoja Pastor.
Yes.
Ya kwamba hata wakati tuliugua homa, kuna watu waliugua homa na wakaenda.
Yes. Wameenda yeye.
Kuna watu waliugua vile tuliugua.
Yes.
Tumetoka katika kipindi cha corona.
Yes.
Kuna watu in one way or another tulitangamana ama tuliambukishwa virusi.
Yes.
Lakini kwa sababu ya neema za Mungu tukajitoa kule ama Mungu akatutoa kule.
Yes.
Si kwa sababu tulijua kwamba kuna madaktari wazuri tulijua, lakini ni neema ya Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu kilichowasafirisha wengine hakikutusafirisha.
Ndio.
Si kwa sababu tulijua kutafuta matibabu vizuri, lakini iligharimu neema.
Yes.
Iligharimu neema. Kuna mambo ambayo Watu waligonjeka hata magonjwa kidogo kidogo, lakini siku hii ya leo hawapo.
Hawapo, hawapo.
Kuna magonjwa, kuna hata tunapozungumza pastor, kuna watu wameugua hata sasa hivi. Tunaongea na watu ambao labda wameugua, wamekuwa na magonjwa kwa muda mrefu. Magonjwa hayo kuna watu ambao waligonjeka hivyo, na wewe ni shahidi ya kwamba waliondoka.
Yes.
Lakini hata sasa hivi Mungu angali amekuweka hai, licha ya kwamba daktari kuna vile anasema, lakini mradi tu ngali unapumua, mradi tu ngali unasikiza mwaminifu, ni kusema ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe.
Yes. Hajamalizana na wewe.
Neema ya Mungu iko juu ya maisha yako, ya kwamba mpendwa, usije ukakata tamaa, kwa sababu kungali na matumaini.
Hallelujah. Yes. Ndio. Kabisa.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Kungali na matumaini, tumaini lingali lipo.
Tumaini bado lipo. Kesho ni nzuri kuliko leo.
In Jesus name.
Na ndio maanake tukaandika ujumbe wa leo pale.
Yes.
Mada yetu pastor ni ya kwamba wanaokudharau watakutafuta.
Amen.
Siku moja ya siku watakutafuta hao wanaokudharau.
Praise the name of the Lord. Unajua neno la Mungu ni la kweli.
Yes.
Na wakati pastor unasema kwamba wanaokudharau, praise the name of wanaokudharau, ni kwa sababu kusema kwamba kuna watu ambao wanapokuangalia hawaoni kana kwamba kuna mtu.
Yes. Hallelujah. Wanaokudharau. Yes.
Praise the name of the Lord. Kuna watu hata wanapoulizwa kwamba kuna opportunity, wanasema kwamba hakuna, kwa sababu yani madharau ni mengi, madharau yamekita mizizi.
Hakuna.
Lakini wanaokudharau mpendwa, mchana wa leo tunapoliangalia neno la Bwana mchana huu ya kwamba watakuja kukutafuta in the name of Jesus.
Yes. Kabisa, in the name of Jesus. Yes. Yes. Siku moja ya siku.
Aish.
Haraka. Yaani siku moja pastor watakutafuta.
Watakutafuta.
Watakutafuta. Unajua sasa pastor, simu unaweza ukakaa nayo na iwe haipigwi.
Haipigwi.
Haipigwi. Na simu yako haijaharibika pastor. Na haijapoteza network.
Haijapoteza.
Lakini haipigwi.
Hakuna mtu ana shughuli.
Hakuna pastor.
Hakuna mtu ana shughuli na wewe.
Hakuna. Watu wamekuweka kiwango kingine.
Wamekuwa kiwango kingine.
Hata mtu ameenda mahali akafanikiwa na anajua Joel yuko na hii kitu anaweza akaifanya vizuri, lakini mchungaji hawezi akakupeleka.
Yes. Yes. Unajua unaposema hivyo mchungaji, unaposoma hivyo tunapoenda tutaangalia neno la Mungu, kwa sababu mtazamaji asije akasema kwamba tunazungumza maneno yetu.
Hawezi akakupa hiyo.
Lakini kabla tujaingia katika neno, unaposema hivyo, unajua nimekumbuka katika ujumbe fulani huko katika Biblia, kuna kijana ambaye ninaamini ya kwamba Daudi alikuwa mahali analisha. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Lakini unapata opportunity ama nafasi ya kufanikiwa kwake kumefika.
Yes. Yes.
Anaulizwa kwamba je, kuna mtu ambaye mnajua katika nyumba hii ya Sauli tukaweze kumtendea?
Yes.
Wanasema kwamba hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Lakini wakati wa Mungu kifika, na naamini ya kwamba hiyo ujumbe pastor, tutakuja siku moja.
Hakuna. Hakuna.
Nimekumbuka ujumbe ambao unaposema hivyo, tutakuja katika studio hizi.
Hata Daudi anatoka kule malishoni akipeleka chakula, akilisha kule.
Yes. Yes.
Anakuja anapata ndugu zake. Anawauliza eti Sauli amesemaje? Amesema nini Sauli kuhusu jambo hili? Amesemaje? Wanamwambia wewe unaona zile dharau, wewe umejaa kimbelembele.
Yes. Wewe kimbelembele umejaa.
Nani amekuita huku?
Nani amekuita?
Zile kondoo kule umeachia nani?
Umeachia nani?
Kimbelembele ndio uko na mingi.
Hata una uvundo wa kondoo.
Daudi unaondoka. Daudi anawaambia, brother, sina maneno mingi, nauliza Sauli kuhusu hili swala.
Amesemaje?
Amesemaje?
Kumbe madharau ijaza. Kumbe madharau pasa ijaza na sisi.
Pastor, madharau iko.
Ijaza na sisi.
Madharau iko.
Kumbe mpendo hata anapodharauliwa, hii madharau ijaanza na wewe.
Ndio.
Kuna watu walidharauliwa, lakini walipodharauliwa.
Na ndio manake na pasa tuko kwa roho. Kwa sababu sasa tumemwambia mpendwa yule anayekudharau huyo siku moja atakuja kumtafuta.
Yes. Yes.
Angalia Daudi.
Unajua tunaomba Mungu. Unajua tunamuomba Mungu ya kwamba kuna mwimbaji alisema pastor, aliimba akasema, na sijui mwimbaji huyu next week ama siku ijao tutakaporudi katika studio zetu tutaimba wimbo hiyo.
Angalia Daudi.
Aliimba wimbo akasema kwamba aliimba wimbo akasema kwamba ombea adui zako waishi siku nyingi, ili unapobarikiwa wajionee kwa macho.
Ndio. Yes. Wajionee kwa macho. Yes.
Hamna haja kabisa wafe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako.
Kabisa. Hawajaona. Yes. Ndio. Mbele yako. Hallelujah. Hallelujah.
Daudi wanasema ya kwamba, anasema kwamba Sauli anasema amesemaje kuhusu jambo hili?
Daudi anataka tu kujua Sauli kimekutoa kule kichakani, unafanya nini hapa?
Lakini wanasema kimbelembele chako wewe kondoo umeachia nani?
Kule.
My God, my God, my God, my God, my God, my God.
Pastor, kuna mtu mahali anajua una uzoefu wa kufanya jambo fulani, Lakini yuko mahali pale na hawezi akakupa hiyo direction.
Yes. Yes. Hawezi kukupa direction.
Hawezi akakupa hiyo direction.
Yes.
Anataka tu akikuangalia na kupima na kipimo yake ya macho. Kuna mahali pengine niliambia ndugu yangu mwingine, alikuwa wakati huo Mungu amemuinua.
Yes.
Nikamwambia, brother, si Mungu amekuinua na tulikuwa tuna haso kule.
Yes. Yes.
Si unipe tu kamweke kanini.
Yes.
Ona ni nyonia ndo ni nyinaga.
Kamwanya.
Kamwanya tu kadogo.
Yes. Yes.
Angaa nionyeshe watu hata mimi kipawa changu ninacho cha kumsifu Mungu.
Ndivyo hivyo.
Aliniambiaje? Huyo brother aliniambia hatuhitaji watu ovyo ovyo.
Yes.
Na unajua tulikuwa naye kule. Hatuhitaji watu ovyo ovyo. Usije ukamulikwa na mataa ya studio ukapotea.
Yes. Ukapotea.
Ukapotea. Nikamwambia thank you. Siku yangu itafanya nini?
Itafika.
Siku yangu itafika.
Kabisa.
So kuna watu pastor anajua Joel kuna kitu anaweza akafanya kizuri.
Yes.
Lakini kwa sababu ya ile dharau, pastor, kwa sababu ya ile dharau anataka akuone wewe unaendelea kudidimia, yeye ukienda kwake unakaa kana kwamba unamwabudu, ndio akusaidie.
Kwa sababu Ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo.
Ndio akusaidie.
Watu pastor na Mungu atusaidie. Kwa sababu kuna maeneo Mungu anatupeleka na kuna maeneo Mungu pia anapeleka mtazamaji wetu. Kuna maeneo Mungu anatupeleka.
Yes, yes.
Na unajua, let me tell you Pastor Joel, ya kwamba siku ya leo nikakuwa katika position fulani na nikose kukusaidia kulingana na vile Mungu amekuumba na ile destination Mungu amesema ya kwamba Joel kutoka kuzaliwa kwake lazima atafika katika destination fulani. Mungu mimi ananiweka pale kama connection.
Yes.
Lakini nisipotumika na kama ni connection hiyo ni kuunganisha katika destiny yako, si kusema ya kwamba hautafika katika destiny yako. Kwa sababu Mungu alichokuahidia, either mchungaji Kibaki awe pale ama siwepo, lazima utafika pale.
Yes. Yes. Mungu alichokusudia.
Alichokusudia Mungu, hakuna mwanadamu, hakuna pepo, hakuna jambo lolote lililo labda limekufunga kutoka kwa jamii yako, lina uwezo wa kukufunga kusifika katika hatima ambayo Mungu amekuwekea.
Ndio. Yes. Kabisa.
So tunapoangalia katika neno la Mungu, naamini kwamba jioni ya leo ama mchana huu wa leo tutaangalia kwamba je, ya kwamba katika Biblia, kwa sababu madharau yamejaa katika Biblia, je, kuna watu walidharauliwa?
Yes.
Kuna mtu ambaye amedharauliwa?
Na baada ya kudharauliwa kuliendaje?
Yes. Matokeo yalikuwa vipi?
Yes.
Ili tusije tukazungumza ya kwamba hey, madharau haya mnazungumza, je, yako katika Biblia? Kwa sababu sisi tunaongozwa na neno la Mungu ya kwamba katika neno hili, je, ni nani aliyedharauliwa?
Sasa hata kabla hujasoma Biblia, tumetoka katika uchaguzi.
Yes.
Na baada ya kutoka katika uchaguzi, Mungu mwenyewe akatupa yule kiongozi wa taifa hili aliyempendeza.
Yes. Yes.
Tukiangalia historia ya huyu mzee, tuiangalie tu historia ya President elect William.
Yes. Yes. Yes.
Historia yake kule, ground zake kule, pastor, ni mtu ambaye ametoka katika hapo beginning.
Yes.
Na kipindi hiki cha siasa, hiki cha siasa, tumeona watu wengine wanamwambia umejifanya brother wa Jesus.
Yes.
Tumeona wengine wakimwambia Mungu wako akishinda huyo sijui sitafanya nini.
Yes.
Yaani kulikuwa na madharau pale.
Unajua
Hata wengine wakaongea. Juzi nimeona mwingine ame withdraw akasema mlinikute vibaya. Mimi sikusema hivyo.
Unajua hiyo sasa ndio uzuri, hiyo ndio uzuri wa madharau. Madharau ina utamu wake kidogo. Sasa madharau ina utamu wake.
Alitafuta watu wa video akawaambia mimi sikusema hivyo.
Na Hatumtaji mtu, lakini madharau ina utamu wake kwa sababu the same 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 people waliokudharau
Na hapo hapo ulipodharauliwa, hapo hapo.
Na unajua ni vizuri kwanza umetaja jambo hilo. Maanake hata kabla tujasoma neno la Mungu, unajua neno la Mungu ni la kweli.
Yes.
Na neno la Mungu wakati mwingine Mungu anafanya mambo ambayo alifanya katika Biblia, lakini anayaleta waziwazi kwetu sisi.
Kwetu sisi. Ndio.
Ujifunze kabla tujasoma kuhusu Yusufu ama kabla tujasoma kuhusu Daudi.
Daudi. Yes.
Kuna mtu ambaye unajua ambaye anaitwa Kibaki, anaitwa fulani, anaitwa Kimani, anaitwa Oduor, anaitwa Joyce, anaitwa fulani, ya kwamba Mungu alimtoa kule chini akamuweka pale pa juu baada ya madharau makubwa.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu unajua sasa, unajua kama hiyo habari ya president elect, ya kwamba watu ambao walimdharau walimuona ya kwamba ni useless kwa sababu ni mtoto wa nobody, kwa sababu hajatoka katika jamii ambayo
Yes. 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 Ina uwezo mkubwa.
ina uwezo mkubwa.
Ndio.
Lakini Mungu wakati mwingine anasema kwamba anafanya kazi na vitu ambavyo vimedharauliwa, ili kwamba aweze kujitukuza.
Yes.
Kwa hivyo madharau fulani, madharau fulani yanapokuja katika maisha yanautambua kwa sababu gani? Kwa sababu watu kama hao sasa wameanza Wameanza kusema kwamba mimi mliniquote vibaya.
Ndio.
Mimi mliniquote vibaya.
Yes.
Ni kumaanisha ya kwamba sasa hawana lingine.
Amesurrender.
Amesurrender kwa sababu ameona kwamba kile Mungu amefanya katika maisha ya mtu huyu hakuna mwanadamu ambaye angelifanya.
Amesurrender. Yes. Hata pepo.
Hata pepo.
Hata pepo.
My God, my God.
Hata kuzimu.
Hata kuzimu.
Haiwezi.
So jambo la ninaona kwamba jambo la busara, mtumishi wa Mungu, ni kumwambia Bwana Mungu, nipatie neema nistahimili katika madharau haya.
Yes.
Kwa sababu madharau ambayo tunayapitia, mpendwa, kama yalianza,
Ni mengi. Pastor, ni mengi. Madharau ni mengi.
Unajua tunaponunua product, Pastor, nimalize na hii.
Pastor, madharau. Madharau ni mengi.
Nimesikia ni kusema hivi. Tunaponunua product, product hii hata ukinunua mkate inaandikwa manufacturing date.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Lakini mkate ule uko na expiring date.
Yes.
Madharau yoyote
yako haraka. Yes.
Yako na mwisho wake.
Yes.
Yako na mwisho ambao ni expiring. Na hiyo expiring date yake inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa ni kesho, inaweza kuwa ni wiki ijayo, inaweza kuwa ni mwezi ujao, ama wiki, ama next year.
Kabisa, kabisa. Kabisa, Kabisa. Kabisa.
Lakini jambo la kutilia maanani ya kwamba madharau yoyote
Kabisa. Yes. iko na expiring date yake.
iko na expiring date.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Kila madharau.
Kila madharau.
Kuna neno, pastor, na huwa nalipenda sana.
Yes.
La mke wa Zekaria. Liko katika kitabu cha Luka.
Cha Luka.
Anasema kwamba haya ndiyo aliyonitendea Bwana.
Yes.
Baada ya kuniangalia na kuniondolea aibu zangu mbele za watu.
Oh my God. Dhihaka.
Yes.
Dhihaka.
Yes.
Yes.
Kwa sababu aliishi akimtumikia Mungu. Unajua kama sisi pastor, sisi ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Na saa nyingine zile hali tunazozipitia, pastor. Na uko na washirika wenye unawaambia Mungu anatenda.
Yes.
Lakini ukiwaambia Mungu anatenda, ukirudi nyumbani unalala njaa.
Unalala njaa.
Na utawaambia.
Huwezi waambia.
Utawaambia. Landlord yuko hapo. Wewe unamwambia ningojee nilipe nyumba, anakuja na kivuli. Anapana.
Umenikumbusha pastor mwingine rafiki yangu. Umenikumbusha pastor mwingine rafiki yangu. Ulinikumbusha pastor rafiki yangu. Juzi usiku wa jana. Usiku wa jana ndugu amejaa mafuta. Amejaa uwepo wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Anaposimama roho wa Mungu anatembea.
Wa?
Lakini usiku wa jana amelala njaa.
Yeah.
Amekula, unajua ile ngumu ile.
Ile ya 10. Ile ya 10 bob.
Ile ni ya kobole. Kuna
Ile kanaitwa kaimati.
Kanaitwa kaimati. Kuna ile ngumu ile ukiuma kipande kinaruka nje. Yaani ile ngumu ile. Amekula ngumu jana na strong tea. Na ile strong tea.
Oh.
Na hiyo strong tea sijui kama ilikuwa na sukari. Sasa usiku, siku ambayo ilikuwa inafuatia ilikuwa ni Jumapili. Ameenda kanisani. Amepata na mshirika amemwambia, "Pastor, niko katika kipindi kigumu.
Yes.
Pastor, hata mimi ninapozungumza hivi, jana sikula kitu.
Wow.
Ninaomba ukaniombee. Maanake jana nilikula.
Anaambia pastor.
Sasa mshirika amekula ngumu jana na strong tea. Amenamwambia mchungaji, mchungaji, mi naomba uniombee kwa sababu niko katika hali ngumu. Pasipo kujua pia mchungaji mwenyewe, pia yeye mwenyewe alikula ngumu Na strong tea.
Yeye mwenyewe alikula ngumu na strong tea.
Lakini kwa sababu ya neema akasema, akajawa roho wa Mungu, akasema in the name of Jesus, natangaza utele katika maisha yako.
Ndio. Yes. Yes.
Natangaza abundance.
Yes.
Natangaza milango ifunguke.
Ndio.
Na unajua kwamba ule mshirika mambo yakamwendea sawa.
Hallelujah.
Yaani mambo wakati mwingine unashindwa kwamba kwa sababu sisi watumishi wakati mwingine kuna kipindi Mungu anatupitishia. Na si kusema kwamba Mungu anapotupitishia kipindi hicho ya kwamba wakati mwingine amebana uso wake kutoka kwetu. Angali anatuwazia mawazo mema. Lakini kuna neema fulani lazima kwanza Mungu ajitukuze nayo kupitia katikati wa watumishi.
Kabisa.
In the name of Jesus.
Kabisa.
Yes.
Pastor, neno linasemaje? Biblia inasemaje?
Nilikuwa naangalia katika mada ya siku ya leo. Kwa sababu siku ya leo nataka tuzungumze tu. Tuzungumze. Biblia imejaa watu wengi ambao walidharauliwa. Watu wengi ambao walidharauliwa na wakati mwingine ikaonekana kana kwamba hawezi, they can never become anything katika maisha.
Yes.
Lakini nikaangalia, nataka tuchukue a case study moja tu. Moja tu kwa sababu ya muda wetu. Katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi in the book of Judges. Kitabu cha Waamuzi in the book of Judges chapter number 11.
Yes.
Judges chapter number 11 verse number 1.
Yes.
Pastor, najua kwamba una uzoefu wa kusoma Kiswahili kwa kasi.
Yes.
Tunaangalia Judges 11 ama Waamuzi 11 aya yake ya kwanza, labda uteremke pale mpaka pale chini.
Yes. Yes.
Na tutasikia habari hiyo, alafu tuingie katika mada ya leo.
Yes. Wacha tusome kwa sababu ya wakati.
Yes.
Waamuzi 11. Na tunaanza mstari wa kwanza.
Yes.
Basi huyo Yeftha Mgileadi Alikuwa mtu shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Yes.
Alikuwa ni mwana wa mwanamke Pastor.
Huyu mwanamke kahaba. Kahaba.
Kahaba. Gileadi akamzaa Yefitha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana hao, wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefitha.
Yes.
Sasa kumtoa ni kumfukuza.
Ni kumfukuza.
Na njia nyingine wamemfukuza na kumwambia wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefitha akawaambia hao nduguze, akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefitha, wakatoka kwenda pamoja naye.
Yes.
Hao ni wale sasa pasta walikuwa na hali kama yake.
Yes.
Unajua mpaka uandamane na mtu ambaye ana hali mko katika laini moja.
Ndivyo hivyo.
Sasa alienda kule akapatana na watu sampuli hiyo. Mstari wa 4 unasema kwamba ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefitha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefitha, ndipo wewe uwe kichwa chetu, njoo wewe. Wakamwambia sasa, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamukunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Hiyo ni verse number?
Hiyo ni verse number 7.
Verse number 7.
Hiyo ni verse number 7. Turudie.
Yes.
Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamukunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Basi wajua pastor, ninapoangalia jambo la huyu mtumishi wa Mungu Yefta, Biblia imezungumza wazi wazi ya kwamba Yefta, unajua wakati mwingine tunajipata katika maeneo ambao hatukukusudia kuweko.
Yefitha, kuweko. Yes.
Kwa sababu unapata ya kwamba Yefta, Biblia inasema kwamba mahali ambapo umesoma ukurasa wa kwanza, kuanzia aya ya kwanza, ya kwamba Yefta alijipata amezaliwa na mwanamke ambaye Biblia inasema nini?
Mkahaba.
Mkahaba.
Yes.
Ya kwamba mimi mzazi ambaye aliyekuzaa, mzazi aliyetuzaa, mahali ambapo tumezaliwa, kabila ambayo tumezaliwa, hatukuchagua.
Yes. Yes. Ndio, pastor.
Hatukuchagua.
Ndio.
Mimi nilijipata ninaitwa jina la mahali nimetoka.
Yes.
Wewe umeitwa mahali ambapo umetoka.
Yes.
Tuko Kenya.
Na hukuandika barua.
Haukuandika barua.
Uzaliwa pale.
Uzaliwa pale.
Ulijipata.
Lakini kuna watu wana uzoefu ya kutukejeli na kukudharau kwa sababu ya mahali tu uko.
Yes. Yes.
Kama vile tunaona Yefta. Kwa sababu inasema kwamba kuna nduguze. Inamaanisha kwamba ni kana kwamba Yefta hakuzaliwa peke yake katika ile familia, lakini alijipata katikati ya watu wengine.
Yes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba watu wengine wakaconspire.
Yes.
Wakasema ya kwamba kwa sababu huyu jamaa hajazaliwa na mtu ambaye ni halali.
Yes.
Na sisi sote tumezaliwa kwa mpango wa Mungu. Wakafanya njama.
Yes.
Wakamfurusha. Wakamfurusha Kwa nyumba ya baba.
kwa nyumba ya babake.
Yani madharau. Lakini verse number 6, hebu soma pale 6 and 7.
Yes.
Tusikie.
Yes. Number 6.
Sita.
Wakamwambia Yefitha, njoo wewe uwe kichwa chetu. Wajua sasa wamepigwa.
Yes.
Wamepigwa.
Wamepigwa.
Wamepigwa na Waamoni. Na sasa ujue ya kwamba wakimfukuza Yefitha alikuwa ni shujaa.
Alikuwa ni shujaa.
Lakini wakaanza dharau.
Oh my God. Yeah.
Sasa unajua watu hawakujui. Watu wanakudharau kwa sababu hawakujui.
Kumbe watu wanadharau mashujaa.
Si ndio? Sinakwambia hawakujui.
Ay.
Hawakujui.
Thank God. Unajua ni kana kwamba saa zingine Mungu anafichaga identity zetu. Anaficha identity ya kwamba kwa sababu kama wangejua ya kwamba huyu jamaa ambao wanafukuza ndio hodari, ni shujaa, Ndio angewasaidia, Hawangedhubutu.
Ndiye angewasaidia. Yes. Kabisa. Kabisa. Akawaambia wakamwambia Yefitha, njoo wewe uwe kichwa chetu.
Yes.
Ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamukunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini mnanijia sasa wakati mko katika taabu?
Yes. You see, kumbe wakati mwingine Wanafukuzaga solution.
Ndio.
Una jambo ambalo jambo ambalo linafaa kukusaidia kwa sababu wamemfukuza, lakini wanamjilia sasa.
Yes.
Kumbe msaada wa wana wa ni wana wa Amori.
Yes, wana wa Amoni.
Wana wa Amoni.
Wana hawa wanaitwa wana wa Gileadi.
Wana wa Gileadi.
Wana wa Gileadi hawa. Hawa ndio waliofukuza Yefitha.
Oh my God.
Lakini sasa hawa sasa waliomfukuza, nataka uangalie, si hawa wameenda kutafuta Yefitha, ni wazee wa mji.
Oh my God. Oh my God.
Wazee wa nyumba kumi.
Wazee wa nyumba kumi. Na unajua wazee wa nyumba kumi ni serikali nyingine.
Ndio.
So ni serikali imekaa imesema ya kwamba hii mji haiwezi endelea.
Mwihoko haiwezi kaendelea.
Haiwezi kalika.
Kama Pst Kibaki hajarudi.
Kama Kibaki, kama hajarudi.
Yes.
Lazima awe katika baraza hii atupatie mwelekeo.
Ndio. Kabisa.
Praise the name of the Lord.
Kabisa.
Kumbe watu ambao wakati mwingine wanatudharau.
Kabisa.
It is a matter of time.
Yes.
It is a matter of time ya kwamba Mungu atuweke ama aeke suluhisho katika maisha yako, uwasuluhishie.
Yes. Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Unaona sasa?
Hallelujah.
Yefitha anawauliza. Sasa kwa sababu mmepata shida, ndio mnakuja kunitafuta.
Yes. Yes.
Kama hangungekuwa na hiyo shida, mimi ningekaa tu ninakula machakula chakula kule machafu machafu, nakaa vibaya ili hali kwa baba yangu kuna mambo yote.
Yes. Yeah. Yes.
Haya, wazee wa mji wanamwambiaje mstari wa 8? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefitha, kwa ajili ya hayo sasa tungegeuka kukuelekea wewe tena ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu?
Yes. Wacha nikwambie mtumishi.
Sasa unaona kumekuwa na makubaliano.
Wacha nikwambie mtumishi. Unajua madharau, unajua madharau, ninaangalia hapa vile unaposoma hivyo kuna kitu kinanijia. Madharau inatupatia opportunity. Kuna madharau fulani.
Sasa unajua watu wakikudharau, watu wanakudharau, uoga unakuondoka, ushujaa unakuingia.
Yes. Ushujaa unaingia.
Urume wetagwo urume.
Wetagwo urume. Boldness.
Yes. Sasa hata wakikurudia tena, sasa unajielewa wewe ni nani.
Boldness. Unajielewa. Na hiyo ndio inakwambia ina privilege yako, kwa sababu sasa Yeftha anamwambia sasa mmenijilia.
Yes.
Hebu niambie, tutakapoenda enenda vitani, mimi nitakuwa nani?
Yes. Ndio. Hilo ndilo swali.
Yaani ile in other word, anamwambia ile madharau kidogo kidogo mlikuwa nayo, sasa mjue niko katika level nyingine.
Sasa nimepanda. Mimi si mwenzenu.
Niko katika level nyingine.
Yes.
Yaani mpendwa, unapodharauliwa, wanapokurejelea, kuna hadhi Mungu anakupandisha Kuna favor Mungu anakupatia.
Kabisa. Kabisa.
Hawakurejelei ukiwa katika the same level.
Hapana.
Kuna makubaliano lazima Usign agreement nao, ukubaliane ya kwamba nitakapo enenda pamoja na nyinyi, ya kwamba je, niambieni nitakuwa nini?
Kabisa. Yes. Kabisa.
I love that. I love that.
Sasa kuna agreement.
Kuna agreement.
Sasa mlinifukuza kule, mmenipata hapa.
Sasa mmenipata.
Hapa sitoki mpaka kuwe na makubaliano. Mpaka kuwe na agreement.
Oh my God. I love this. I love this. I love this. Penda hii bana. Napenda hii. Verse 9 inasema nini?
Verse 9 inasema hivi. Basi Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefitha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu.
Yes.
Hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
You see now.
Wameinua mikono.
Wamefika mahali wamejisalimisha.
Wamepigwa.
You know, madharau.
Sasa wamepigwa.
Oh my God.
Wamepigwa.
Unajua pastor, yes.
Na wakaja wakagundua kumbe tulifukuza msaada.
Kumbe tulifukuza.
Tulifukuza msaada.
Ndio hilo sasa, ndio hilo umegonga ndipo. Ya kwamba kumbe tulifukuza msaada.
Msaada wetu ndio tulifukuza.
Pastor, walio tudharau tusiwachukie.
Na tusiombe wafe.
Na tusiombe wafe.
Hapana.
Waishi miaka mingi kama Mungu atakavyopenda.
Kabisa. Kabisa.
Ili kwamba kwa sababu kuna jambo Mungu anafanya, watakapo litakuja kutendeka, kwa sababu najua kwamba very soon litakuja kutendeka, watasema kwa hakika. Unajua, nakumbuka katika kitabu, sijui ni kitabu cha Genesis.
Yes.
Kitabu cha Kutoka.
Yes.
Kitabu cha Kutoka unaposoma 50. Sijui kama tuenda pale kidogo tu usome ile. Ni kwa sababu nasikia ni kama
Linatoka.
linatoka pale.
Yeah, 50.
50, eh?
Yes.
Aya yake, hebu soma aya yake ya 15.
Ya 15.
Yes.
Genesis 50 Verse 15.
Yes.
Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda.
Yes.
Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla hajafa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya.
Yes.
Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako Yusufu, wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye nduguze, wakaenda tena wakamwangukia miguu wakisema, tazama sisi tu watumwa wako.
Oh my God. Yes.
Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya.
My God.
Rimakatorobobo. Mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Unajua pastor,
Pastor, msiogope, nitawalisha pamoja na watoto wenu.
Nitawalisha Ati nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini kuna Mungu In other words, mlinidharau.
pamoja. Mabaya. mbinguni. Yes.
Lakini kuna Mungu. Na unajua kwamba hawa ni watu wa familia.
Ni mandugu hao.
Hao ni mandugu hao.
Mandugu.
Yusufu bila shaka Tumeona katika jamii.
Na pastor, mambo hayo tumeona sana katika jamii. Yes.
Ya kwamba wakati mwingine, kwa sababu ndugu zako ama watu fulani wamefanikiwa kidogo, na labda wewe kwa sababu ya hali moja ama nyingine uko chini kidogo, na kusema kwamba uko chini si kumaanisha kwamba hautainuka Lakini tunaona katika case study hii ya kwamba Yusufu, hawa ni ndugu, walimuuza na unajua hii jambo lilitokana tu na maono.
Kabisa. Yes. Ni maono.
Ni maono.
Hii shida yote ni maono.
Hii shida yote ni maono tu, ni maono.
Ni maono.
Yaani kwamba Yusufu anamwambia mimi, unajua nimeota hata ndugu zangu wananinamia, wakaona huyu jamaa ana kiburi, huyu jamaa atakuja kutawala.
Ni maono. Atakuja kututawala.
So ni vizuri walikuwa wameconspire tumuue, lakini wakasema badala ya kumua wacha tumuuze katika nchi ya kigeni.
Kabisa.
Lakini baada ya baba yao kufa, mahali ambapo wamesoma, wanasema kwamba wanaenda kwa ndugu ambaye walimtupa mbali wakaona ya kwamba huyu ni bure, huyu hana faida yoyote, Akaozee katika nchi ya mbali.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Lakini jambo ambalo hawakujua
Anawaambia mlinikusudia mabaya, lakini Mungu akayageuza yakawa mema.
ya kwamba mlinikusudia mabaya, Mpendwa, kuna Mungu anatukusudia mazuri.
Hallelujah.
Licha ya kwamba watu wengine wamekudharau, wamekuona ni kana kwamba wewe ni useless, wamekuona ni kana kwamba wewe you cannot ever become anything.
Rasha. Ora. Yes, yes. Yes.
The Bible says ya kwamba ndugu za Yusufu wanakuja wanamwambia kwamba sisi we are under your mercy.
Sisi ni watumwa wako.
Napenda vile Yusufu anawaambia ya kwamba manake kuna mambo mengine wapendwa yanapokuja katika maisha yako inakufanya umake, yani unafanya ushtuke.
Yes.
Yani Yusufu analia akiona kwamba hawa ni walinikusudia mabaya kwa sababu anasema kwamba je, mimi ni bora?
Kabisa.
Mimi ni bora hata katika Mungu, ya kwamba anaona kwamba nyinyi mlinikusudia mambo mabaya, lakini Mungu anawahakikishia kwamba na sasa hivi mtakula, mtashiba, mtavaa pamoja na nyumba yenu na familia nzima.
Alikusudia mazuri. Kabisa.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Si Mungu atupatie hiyo neema ya pia kuombea wale ambao labda walitutakia mabaya, wale ambao waliona walitukusudia na wakaona ni kana kwamba kwa sababu ya hali ya muda, kwa sababu ya kukosa kibarua sasa hivi, kwa sababu ya watoto kutoenda shule sasa hivi, ni kana kwamba Mungu hatakuja kufungua ule mlango, atakuja kufungua in the name of Jesus.
Kabisa. The name of Jesus. Mwingine aliniambia ya kwamba pastor, kuna siku itafika nginya muti ugitemwo kwanyu,
Yes. Yes. My goodness.
muti uitaga kiro pale nyumbani, ukamba ukorio thimu, pastor, tuteme muti uyu, we hauko nyumbani, Hata huko hata hushughuliki na miti.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini mama amesema hii mti haiwezi kakatwa.
Uko mbali. Ndũngĩtemwo.
Pa kipata ndũngĩtemwo.
Ndũngĩtemwo. Marũa ma cibũ me haha.
Muti ndũngĩtemwo nginya pastor ahĩtũkie kana mũtĩ ũcio ũtemwo.
No ndũngĩtemwo. My goodness. Oh God.
Pastor, Mungu anatuinua.
God.
Na ndio maana Mungu akatutuma leo kwa mtu huyu.
Mungu. Yes.
Pengine amefika mwisho, amedharauliwa.
Yes.
Amesikia kana kwamba sasa ameinua mikono. Tumetumwa tukuambie leo.
Yes.
Maana leo ilikuwa ni discussion.
Yes, ni discussion leo.
Ya kwamba wanaokudharau siku moja watakutafuta na watakuinamia.
Yes. Watakutafuta.
Angalia Yusufu anaambia ndugu zake wanamwambia wale waliomdharau na wakamuuza, sisi ni watumwa wako.
Yes. Sisi ni watumwa wako.
Sisi ni watumwa wako.
Sisi ni watumwa wako. Kuna siku
Sasa hii inamaanisha sisi si kitu. Yaani no weke na ithuĩ rĩu o ũrĩa we ũngĩenda.
Ithuĩ twĩ ngombo.
Rĩu twĩ moko-inĩ maku Yusufu, rĩu ithuĩ twĩ ngombo ciaku o ũrĩa ũngĩenda ĩka na ithuĩ.
My God. Unajua pastor, nasikia ni kama Roho wa Mungu anasema leo ya kwamba kuna watu ambao labda tungeinuka katika biashara mahali tulikuwa. Tungeinuka katika mahali pa position tulikuwa, mahali ambapo tulikuwa. Lakini kuna watu walituendea kichini chini.
Manake wako.
Kuna watu walituendea chini chini.
Wako pastor.
You know sasa?
Wako.
Kuna watu tulikuwa tumeweka biashara mahali, watu wakaenda kwa vitu wakatuendea chini chini ili tusije tukafanyika chochote.
Wao waendelee tu kuna
Wao tu waendelee kunawiri. Let me tell you, God is not their uncle.
Yes.
Mungu anaposema kwamba nitakuinua, ana maana either hiyo biashara iko ama haiko, either walikufutisha kazi ama bado unafanya hiyo kazi. Anaposema Mungu, unajua wanapouza Yusufu.
Yes.
Unajua pastor, sasa hivi watu wakakuuza. Hawakuuzi, hawatoi destiny, hawatoi mawazo ya Mungu katika maisha yako. In other word, kile shetani huwaga anafanya, akisha kama vile walimuuza Yusufu. Wanamuuza Yusufu hata wanapomfukuza Jeftha, wanamuenda we kwenda.
Jeftha, yes.
Kwenda. Kumbe wanamfukuza ili watakapolemewa na vita wajue kwamba kuna mtu ambaye yuko mahali.
Yes.
In other word, kuna mambo haiwezi fanyika ukiwa katika in that environment.
Yes.
Kwa sababu hiyo environment ni toxic. It's the toxic environment. So ni lazima wakati, na unajua kumbe shetani wakati mwingine anakuja akiwa amechelewa. Kwa sababu wanapomtoa Yusufu, wakifikiri wanamuuza, wanampatia
Kumbe inakuwa ni ngazi.
Ndio hiyo sasa. Wanampatia ngazi. Ni kama lift. Wanampatia lift na gari ya kwenda kwa kasi.
Kabisa.
Yaani mahali ulikuwa uende kutrek ukienda na mguu, wanakupatia gari ya kuenda.
Ya kukuharakisha kufikia na hatima yako.
Kwa sababu kumbe Mungu alipokuwa amemzaa Yusufu, hata akiwa katika tumbo ya mama yake, alikuwa amejua kwamba siku moja utakuwa waziri mkuu katika Israeli.
Kabisa. Kabisa, katika Misri.
Katika Misri.
Yes.
Lakini hakuwa na namna ya kufika kule. Ndugu zake wanaconspire, wanasema kwamba huyu jamaa, I think lazima akuwe mtumwa kule.
Yes.
Kumbe mahali wanapomtupa mambo yanabadilika kule.
Mambo yanabadilika. Pastor, mambo yanachange.
My goodness.
Pastor, mambo yanabadilika.
Unajua vindu vichenjanga.
Kabisa. Vitu vichinjaga, vikachange kwa Yusufu.
Mambo yakabadilika.
Yakabadilika.
Na ikasemekana hapa ndio kuna msaada.
Yakabadilika.
Na Yusufu, Biblia inasema kwamba ukisoma katika ule ukurasa ni ya kwamba alifanyika msaada mkubwa katika taifa lile.
Sana. Sana. Hata Farao mwenyewe Farao anamwambia Yusufu, tutafute mtu mwingine atoke wapi aliye na hekima ya kama wewe.
Alifanyika msaada. Yes. Aliye na hekima namna hii My goodness. My goodness.
Atoke wapi?
My goodness.
Atoke wapi?
Ni kama tu vile wazee wa Gileadi wanakaa na wanasema kwamba hapana, lakini kuna mtu ambaye yuko mahali anaitwa Jefta.
Yes. Alifukuzwa hapa. Yes.
Alifukuzwa hapa.
Yes. Na huyo ndiye tu.
Ndiye ni mtoto wa kahaba. Wachana ukahaba wake.
Ndio.
Wachana nayo. Lakini ako na suluhisho.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo pastor.
My
Ndio hiyo. Ndio hiyo wanasema sasa pastor hakusoma.
goodness.
Sasa Mungu anawaambia wachana na masomo.
Yes. Wachana masomo. Wachana masomo.
Wachana na masomo.
Lakini mtu anaweza tuokoa.
Eti baba yao hakununua gari.
Wachana hiyo, wachana hiyo, wachana.
Wachana na hiyo. Hiyo wachana na hiyo. Wachana na hiyo. Huyo ndiye anahitajika.
Oh, sijui ati ni kabila gani? Wachana huyo.
Wachana na hiyo.
Lakini tumeangalia tukaona kama wazee. Na unajua anasema kwamba palipo na wazee hapaharibiki neno.
Kabisa. Hapa kabisa.
Na unajua hawa wazee kama ni wa nyumba kumi, hapa kunasemekana kwamba walikuwa ni wazee wa makabila tofauti.
Kabisa.
Si kabila moja imekuja. Wamekaa wamesema ya kwamba mtu ambaye anaweza tusaidia katika jambo hili tutakimbia kwake, lakini Tutaenda under his mercies, atuambie sisi tunapoenda sisi tumekuja, lakini tunataka hivi.
Tumekuja sasa.
Lakini unajua kile kinanifurahisha, ndio nimekuambia madharau mengine yana advantage, na ndio nakwambia mtazamaji wetu wa runinga ya Mwaminifu, tunapomalizia ya kwamba usije ukakasirika sana ama ukaona ni kana kwamba Mungu hayuko katika madharau haya.
Tukimalizia malizia. Yes.
Wakati mwingine Mungu yuko katika hiyo madharau, kwa sababu wanamkujia Jephthah, wanamwambia kwamba Jephthah, tunapokuja sisi tutakufanya kichwa.
Jephthah.
Naye Jephthah anawapatia, this is my requirement.
Yes. Yes.
My requirement. Nitakapokuja kule niambieni, kwa sababu niko na uhakika ya kwamba hizi vita tutavishinda.
Kabisa.
Nitakuwa nini?
Kabisa.
Praise the Lord.
Kabisa.
Oh my God.
Kabisa.
I love that.
Lazima kuwe na agreement.
Lazima kuwe na agreement.
Pastor, lazima agreement ikuwe.
Lazima, lazima.
Hiyo madharau yote mpendwa, hiyo madharau yote waliokudharau, lazima wakija kuwe na agreement.
Lazima kuwe na agreement.
Si vile ulivyokuwa. Ai, si. Pastor mwingine nimeambiwa juzi juzi, rafiki yangu mwingine akiniambia msichana alimkataa kwa sababu hakuwa na gari.
Yes. Yes.
Gari. Yeye alikuwa anataka watu wanaume wenye magari. Sasa yule akamwambia, sasa kwa sababu unataka gari na sina gari mimi, sasa unaona sasa siwezi nikakuoa.
Kabisa.
Maana sasa wewe unaona kama unaolewa na gari.
Unaona na gari.
Sasa wewe tafuta mtu wa kukuoa. Leo hii hajaolewa.
My goodness.
Yule mwenye alikataa hata gari hana, si moja ako nayo.
Yeah.
Si gari moja pastor ako nayo. Aliniambia juzi walienda wakakutana mahali. Yule msichana hata hataki kumuona.
Yes. My goodness. My goodness.
Anamuuliza, ni wewe? Niwe kana tiwe ndĩrona.
Najua pastor alikumbusha kitu kingine nilisoma juzi mahali ya kwamba ati Mungu atakubariki. Yaani ile baraka zako ziwe zina irritate. Ni unaona ndio kana rwa ni thabai. Thabai.
Ugethũa.
Ugethũa ũrakora.
Ugekora kila mahali.
Yaani mundu ona tu Joel araigua gwithũa. Ndangĩikara yani hena irathimo cia unapata kwamba
Gwĩthũa. Tena na thayũ. Rĩu ũcio nĩguo ahana. Ũcio nĩguo ahana. Mũndũ ũcio wake aranjĩrĩ huyu msichana alisimama akaangalia wale mpaka ikafuiria.
nunya hena he mundu wahunjirie muhunjia mũrata wakwa ahunjirie handũ akahubiri akasema kwamba Mungu aliye wakati mwingine aliye kuexpose katika hiyo madharau. Kwa sababu wakati mwingine tunadharauliwa mchana peupe.
Kabisa.
Pastor, Mungu atakubariki mchana peupe.
Hallelujah.
Na hey, Ngai okaga na mang'ũrĩ. Mang'ũrĩ ma gũkũrathima.
Hasira cia Ngai.
Hasira za Mungu za kubariki.
Yes, yes. Pastor.
Anasema kama vile Joel amedharauliwa kukiwa mchana, leo nimekuja na hasira.
Yes. Na ndoka hivyo hivyo mchana.
Hivyo hivyo mchana anakuja kukubariki.
Yes. Kabisa.
Waliokudharau watu wanatazama na wanasema kweli
Ni mkono wa Mungu.
kuna Mungu. Kuna Mungu.
Basi. Sasa si nikuache umalizie kipindi. Umuombe huyu mtu.
Yes.
Mimi nitoke hivyo nikunywe maji kidogo, nikuache sasa uombe huyu mpendwa.
Yes. Yes.
Pengine amefika mahali amevunjika moyo kwa sababu ya dharau za kila siku.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Unajua saa nyingine dharau zinakaa kama chakula.
Yes.
Hata mtu mmoja ameimba wimbo akasema kwamba mumero wakwa riu ni ungarite ni gukuririra.
Yes.
Maithori mahanite tarĩ mo irio ciakwa.
Yes.
Kuria maithori pastor, maithori maria ndĩraga ũtukũ na mũthenya nĩ kĩnyũrũri gĩkĩ mahanĩte tarĩ irio ciakwa.
Maithori. Yeah. Yes. Ni kinyũrũri. Oh my God.
So ukaweze kumwombea mpendwa huyu tukimalizia malizia kipindi, na Bwana atakubariki.
Ni kweli. Thank you.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, leo tutawekea kikomo hapo, na ninaamini Bwana atakubariki.
Ni kweli.
Mungu akitupa nafasi, sisi na Pastor Kibaki tutakutana hapa wiki ijayo ili tukaweze kukunenea na kukutia moyo, tukwambia kwamba wanao kudharau leo, kesho watakutafuta, na wakikutafuta uwekee agreement kama Jephthah.
Yes. Yes. Kabisa. Yes. In the name of Jesus. Gosh, I love my God.
Si bure pastor, si bure, si bure.
Amen. In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Thank you so much. Asante sana. Siku ya leo mtazamaji wetu mahali popote ulipo, nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu ametupatia ya kwamba unaweza kuwa mahali pale ambapo uko unasikia neno hili au ulisikii by accident, ya kwamba Mungu anasema kwamba for I know the plan that I have for you, says the Lord, is the plan to give you hope and a future. Ni mawazo Mungu aliyo nayo katika maisha yetu ni mawazo mazuri. Kwa hivyo tunapoomba mchana wa leo, nataka tushukuru Mungu hata kwa sababu ya wapendwa wametudharau, kwa sababu kuna kiwango Mungu anatupeleka in the name of Jesus. So nataka tu uamini Mungu popote pale uliko. Unaweza kuwa mbali, unaweza kuwa karibu, there is no distance when it comes to prayers. We amini tu Mungu na niamini kwamba huyu Mungu aliyemtendea Yusufu, aliyemtendea Yeftha, ametendea watu ambao tumeona na macho yetu ya kwamba the same God, the Bible says he changes not. He is the same yesterday, today and forever in the name of Jesus.
Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.